Kaka golikipa ambaye wengine wanasema ndo amemnyima goli leo Mayele, ndo amewanyima goli mafuari wengi wa Young Africans, kiwango bora kabisa, saves nyingi, clear chances, lakini alizisave. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, karibu tuzungumze naye. Makaka, habari yako?
Bana, safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Yanga, lakini ulionekana una kiwango kizuri sana. Ulijipangaje leo?
Unajua sisi tulifanya maandalizi si kwa ajili ya kuja kucheza na Yanga. Sisi tuko katika maandalizi ya ligi. Kwa hiyo kitu tulichokionyesha leo ni kitu ambacho ni mwendelezo katika ligi, na tulijipanga kwa ajili ya kupambana katika ligi, sio kwa ajili ya Yanga tu.
Umejisikiaje mara baada ya mchezo? Mmefungwa lakini umeondoka shujaa pia kwa Ruvu Shooting. Wewe ni miongoni mwa wachezaji nyota usiku wa leo kwa Ruvu Shooting.
Kwa upande mwingine naweza nikasema nimejisikia vizuri, lakini kwa upande mwingine ni vibaya kutokana na matokeo. Na maana tulikuwa tumepanga tuhakikishe tunapata point 3. Kama si tatu basi tupate hata moja, kwa sababu mchezo uliopita tulikuwa tushapoteza. Kwa hiyo tulijipanga kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo kwa kiwango nilichoonyesha najisikia vizuri, lakini kwa matokeo najisikia vibaya pia.
Uimara wa Makaka unasababishwa na nini?
Ni kujituma katika mazoezi na kuzingatia yale tunayofanya katika mazoezi. Ndio.
Na ni kipi hasa ambacho unadhani kimewaadhibu siku ya leo, upungufu wenu kiwanjani ama quality ya Young Africans?
Hapana, sisi nadhani kilichotuadhibu sana ni ule upungufu wa kwetu sisi. Baada ya kupata red card tulishuka kidogo.
Wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Tuna prize na ama tuna support wale ambao huwa wanafanya vizuri. Umefungwa magoli, kufunga goli ni kumpongeza mfungaji, lakini pia kumuuliza golikipa. Magoli yote uliofungwa ni lipi unaweza ukaleka hili bora, la pili na la tatu?
Magoli bwana, naweza nikasema labda goli la kwanza aliyosawazisha alikuwa ni goli bora.
La Fei Toto. Mpira uligonga kwenye mtambaa panya huku. Kipi labda hali ilikuwaje pale?
Unajua tulivyofanya clear ile ya kona, hakuna mtu alienda kumharas akati anapiga, alijikuta ka receive na kutengeneza, na sisi tuliziba goli. Kwa hiyo alijikuta mimi sikuweza kuona mpira, mwisho wa siku nikuja kushtukia mpira umegonga post na kuingia.
Wengi wanasema Fei Toto anafunga magoli haya mara kwa mara, labda hukujipanga kipindi ambacho unafanya mazoezi ukajua Fei Toto anaweza akafanya chochote.
Hicho tumejipanga, na ndio maana nilikwambia kwamba tulijiandaa katika mazoezi na tulifanyia kazi kitu hicho, na ndio maana unaona ameweza kupiga mipira kama miwili nadhani. Ndio.
Wewe ni golikipa Mtanzania, miongoni mwa magolikipa top top wanaofanya vizuri kabisa. Una lipi la kuongea na magolikipa wengine, lakini hata vijana ambao wanataka kucheza katika timu kubwa, kwa sababu umezunguka Makaka, tumekuona Gwambina, lakini hivi sasa Ruvu Shooting na timu kadha wa kadha.
Kwamba ni kujitolea na kujituma. Na kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo na katika klabu zao. Basi nadhani itakuwa ni kitu bora zaidi cha kuendeleza viwango vyao na kuwa katika piki bora zaidi.
Tumalizie hapa, wazee wa mpapaso Ruvu Shooting, mna mashabiki wengi, ongea nao.
Nani?
Mashabiki wa Ruvu Shooting unawaambia nini?
Bana waendelee kutuvumilia matokeo ya leo na matokeo yaliyopita yasije yakasababisha kuonekana sisi sio bora. Sisi ni bora. Matokeo haya ni matokeo tu ya kimchezo.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.